Haleluya.
Amen.
Naomba niseme na taifa kidogo.
Let me speak with the nation.
Naomba niongee kwa niaba ya taifa na kwa niaba ya ufalme wa Mungu juu ya kanisa lake.
Let me speak instead of the nation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna uchaguzi kesho kutwa eh?
There is
Tarehe 28, si ndio?
28.
Ni juma ngapi?
It is Wednesday.
Jumatano, si ndio eh? Kuna uchaguzi, si ndio?
There is an election.
Kwanza niseme kama nabii,
I speak as a prophet,
amani ya kutosha itakuwepo.
the full peace, it will be there. Amen.
Yaani kama kuna uchaguzi ambao hautawasumbua Watanzania vichwa, ni huu wa tarehe 28.
If there is an election that will not confuse Tanzanian, it is this of 28. Amen.
Na waeleza kabisa ule ukweli.
I'm telling the truth.
Amen.
Amen.
Hautatusumbua vichwa.
It will not trouble you.
Watu watapiga kura.
People that got to elect,
Naongea kama nabii.
they'll vote
Na watarudi kwenye makazi yao na maisha itaendelea.
and go back to their homes, and the life will go. Amen.
Na niwaambie tu baadhi ya watu wajinga
I will tell you few foolish people,
wasijaribu kufanya visivyofaa, kwa sababu Mungu yuko kwenye hili taifa na tunampenda Mungu.
never try to do what is not right, because God is in this nation.
Wangapi wanampenda Mungu?
I mean, do love God.
Kwa hiyo niseme kitu kimoja, taifa letu litakuwa na amani,
I would like to say one thing. Our nation will have peace.
tena amani ya kutosha.
Full peace.
Amen.
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Bwana wa amani yuko kwenye taifa
God of peace is in this nation
na amezunguka hili taifa kuliko kawaida.
and is around this nation as ever before.
Hakutakuwa na habari mbaya.
There'll never bad news.
Amen.
Amen.
Hakutakuwa na nini?
There'll no bad news.
Na habari mbaya. Tutakuwa na habari nzuri ya ufalme wa mbinguni.
We'll have good news of the kingdom of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be glorified the name of the Lord.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lisemalo kwa habari ya taifa letu, na maisha yetu yataendelea.
This is the word of God says concerning the nation, and our life will go smoothly.
Amen.
Amen.
Wangapi wameelewa vizuri?
How many do understand me carefully?
Maisha yetu yataendelea na kazi ya Mungu itaendelea kufanyika.
Our life will move and the work of God will be continued.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa sana kinachotakiwa ni kila mmoja awe mtu wa amani.
The only thing to be needed, everyone to be of peace.
Unajua amani inapokuwepo, na wewe kama Mtanzania jitahidi kuwa wa amani kama ambavyo Mungu anatupa amani.
Wherever there is peace, as you as a Tanzanian, as God give us peace.
Shangilie Bwana Yesu.
Clap hand for Jesus.
Hakuna kitu kibaya kama Mungu awe wa amani alafu wewe unakuwa wa shari.
There is no bad thing as God to be God of peace and you be for violence.
Hiyo sio mapenzi ya Mungu.
That's no good will of God.
Mapenzi ya Mungu ni Mungu wa amani na sisi ni watu wa amani.
The will of God is God of peace, and we are people of peace.
Na ninaamini kabisa Tanzania ni watu wa amani.
Tanzania are people of peace.
Sema amen.
Amen.
Na wana wa nguvu ya utimilifu ni watoto wa amani,
And the power of perfection,
kwa sababu asili yetu ni Yesu Kristo.
because our origin is Christ Jesus.
Na Yesu Kristo ni mfalme wa nini?
And Christ Jesus is the King of peace.
Wa amani. Sema amen.
Amen.
Toa sauti kubwa, sema amen.
Say amen.
Yes. Kwa hiyo hatuna haja ya kusumbua kichwa.
We don't have to trouble ourselves.
Sasa Mungu itakuwaje?
I don't know how will it be.
Hiyo ndio kazi ya nabii.
That is the work of prophet.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya nini?
That is the work of prophet.
Nimeongea kama nabii, kutakuwa na amani tele.
I speak as a prophet. You will have peace.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu ibariki Tanzania.
May God bless Tanzania.
Mungu ibariki viongozi wetu.
God bless our leaders.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye baraza la mawaziri
In
kuna mambo baadhi ambayo yatabadilika, lakini Mungu ni mwaminifu.
there are a few things that will change, but God is faithful.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, kila kitu kitakaa vizuri.
Amen. Everything will be well.
Cha muhimu kwa sehemu kubwa sana, kila mmoja wetu awe mtu wa nini?
The only thing is, every one of us be a person of peace.
Wa amani. Mwambie jirani yako kuwa mtu wa amani.
Be a person of peace.
Nenda kapige kura, ni haki yako.
It is your right to go and vote.
Ukimaliza unaenda kazini.
If you finish, go to work.
Amen.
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 Kama wenzako, maana watu wengine na wao watakuwa wanafanya hivyo hivyo.
As other, because other people will be doing a Amen.
Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Clap hand for Jesus.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu aliye pamoja na sisi.
Our God is God of faithful, and it's God that is along with us.
Na akiwa pamoja na sisi hakuna kinachotuweza.
As is with us,